Polisi nchini Ujerumani inasema mvua kubwa na mafuriko yaliyotokea usiku wa Jumatano yamesababisha nyumba sita kuporomoka katika jimbo la Rhineland-Palatinate na kupelekea watu kadhaa kutojulikana waliko. Wengine wamesalia katika mapaa ya nyumba zao. Nyumba zingine 25 ziko kwenye hatari ya kuporomoka katika wilaya ya Schuld bei Adenau katika eneo la milima la Eifel. Inaripotiwa kwamba usafiri kuelekea maeneo tofauti ulisitishwa na mitandao ya simu ikakumbwa na matatizo pia. Wafanyakazi wawili wa zimamoto waliokuwa wanajihusisha na shughuli za uokoaji walizama na jeshi limetumwa kuwasaidia raia waliokwama maeneo waliko baada ya mafuriko hayo ya nadra kutokea Ujerumani. Idara ya hali ya hewa Ujerumani inasema mvua zaidi inatarajiwa katika eneo la kusini magharibi leo, huku mvua zikiendelea kunyesha hadi Ijumaa.